Kumbuka kesho, kesho,
Kwenye kipindi iliyopita tulisikia kama tayari inakuwa siku kadhaa gari ya bwana mtaalamu inazuiliwa kuvuka mpaka pa Bugo-Sud na Irusangi, na hiyo inaleta upungufu wa chakula kutokea ngambo ingine pa Irusangi musoko ya Bugo-Sud. Mpaka hivi haijajulikana sababu ni gani. Tukiangalia pa Bugo-Nord, mwalimu wakati alikuwa akimfundisha Papi mtoto wa Bi Masika aligundua kwamba mambo ya ukabila imekwisha ingia hata kwa akili za watoto kama vile Papi. Mimi nafikiri na hata wewe msikilizaji unajiswali, sababu ni gani kuingiza mambo ya chuki na ukabila muvichwa ya watoto wetu? Tufuate kwanza kipindi cha leo ili tuelewe zaidi.
Sema nguvu nisikie bwana. Ah, okay. Bon, tubakie tu en contact, eh? Ah, usisahabu kuniambia kama utakuwa na besoin ya quelque chose. Okay, sawa. Eh? Liu, huko unafanya nini hapa? Eh? Angalie. Ayo unaweza kala kukapua gari yangu.
Hey. Ah, ndeko. Uliseni kama mimi sitakuvumbula, eh?
Meliua.
Kumbe hapa ndio ulishakapata mwingine fie, ndio maana ulishakaanza ni neglige, eh?
Hapana liua yangu.
Hapana nini?
Eh? Shusha kwanza sauti.
Ema, nishusha eh.
Batu batatushiba.
Bakipenda batushibe siangaike. Bya kuharibika bilisharibika zamani.
Hakuna kikisha haribika liua.
Ah, kumbe ndio maana nilipitaka ku bureau yako, ukafanya sa vile haunijue hata.
Liua, no.
Ah? Mimi naona sasa ni juu ya nini?
Hapana liua.
Ndeko weye, wapi kabisa? Eh, nisikie nini?
Sikia liua yangu. Kweli mimi nakulapia tu liua.
Eh?
Hakuna hata kitu sheri wangu.
Ema, hakuna kitu njo kusema nini? Ha? Njo kusema nini? Kuna kitu.
Vraiment hakuna kitu liua.
Eh? Huku njo ulikia tafuta banamuke tena huku mwa hii quartier.
Liua.
Ukazani kama mimi sitajua, banasemaka baba, chunga shetani haina mfuniko. Si wewe mwenye mimi nakamatisha.
Mama kena sheri liua, jana unielewe. Eh? Shusha basi kwanza sauti.
Nikuelewa nini?
Ona gisi wale ba mama biko natuangalie.
Sitashusha.
Eh? Ona gisi watu yote banashimama banakuwa alerte juu yetu.
Hapana. Hapana, mimi nauzika sana, mimi nauzika sana ndeko. Acha tu niseme na sauti njo kale ka bibi yako kasikie na kama kiko na nguvu katoke nje tuambiane kutatu utakatifu.
Sikia liua, haiko vile gisi unawazia.
Nisikie nini?
Eh?
Shi.
Haiko vile vyoko unawazia.
Kama haiko vile, Ulikia tafuta nini huku? Niambie sasa, uniambie ulikia tafuta nini huku?
Mkubwa ni nini kule?
Charlie?
Eh? We Liua, hausikii haya?
Eh, Charlie, no, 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 Charlie. Charlie, no, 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 no.
Wala ujue nani ndio mwenyewe uko unaongea naye.
Charlie, nituwe kabisa.
Liua, pardon. Pardon.
Usinileta kwa benye binakushinda, fanya hange.
No, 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 tusikilizane, pardon.
Nisikufanyia sa ku inauguration kwa adabu.
Oh, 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 oh.
Weka Liua, hauna adabu mbona?
Sinizoe?
Charlie.
Unasababu kama Chef Ndeko, chef mzima wa Bugo ndio mwenyewe kwa ajifunza kwa kukosa adabu.
Toka kule, shia.
Liua. Oh, oh, oh.
Mtu mwenyewe anaongoza Bugo-Nord na Bugo-Sud.
Acha vyako.
Hapana. Chef Ndeko, unapenda kutosha kafi hapa.
Eh, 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 eh.
Pima, pima tu kunigusa uone.
No, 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 no.
Pima Charlie.
Oh, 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 oh.
Na ndio vile unasema.
Nitoshe sasa nione.
S'il vous plaît, mwachie pale.
Nitoshe na mimi nikutoshe sai.
Eh, eh, Liua, Liua.
Unashindwa?
Mwachie pale.
Unashindwa nikupige sai.
S'il vous plaît, mwachie pia pale.
Wewe unaweza nipiga we.
Ndakupiga mie. Shia.
Mimi naogopa tu juu
Toka
Oh, eh, eh, eh,
mkubwa yuko hapa.
ende kule,
eh.
Mimi
Bon,
kwende kule.
nikikuonesha we.
sawa, tuachie pale, mwachie pale.
Mbona kafi bwana?
Hakuna shida Charlie. Mimi nadhani ungetuacha tu kidogo tuongee.
Atoka ende kule.
Tuache shie peke, eh? Usiogope, hakuna shida.
Abebe kule buyuwai.
Me shefu.
Shia.
Hauli kama kafika ukanakosea adabu.
Ça va Charlie, ça va, ça va.
Kwende kule.
Hakuna maneno, we rudia tu munyumba, rudia, hakuna problème.
Abebe buyuwai kule.
Ah, okay. Sawa basi.
Ah, ndeko. Njoo kusema nini? Manake Charlie njoo ulikia tafuta hapa.
Chérie Liu, siwe peko na jione. Nishakwambia kama siwezi toka na mwingine fie. Mwenye haiko we siwezi. Na unajua très bien que mimi nakupenda sana liwa yangu. Bon, chérie, kama unapenda nikwambie vyenye vilipitika ile siku ku bureau, ingia mgari pardon.
Ulikia tafuta kwanza Charlie.
No.
Tena kwa ufichi.
Pardon, tuingie kwanza mgari.
Mie inakuwa sitakia tena kwingine reunion. Tutakuwa nakia ku reunion kila siku kila siku reunion.
Kila siku kila siku ba journaliste réunion atuone vile réunion
Afanye démarche kusudi nani
Bon, cher
siko na
ifunguliwe.
journaliste, ni mzuri kuona gisi kila mtu alishafika humu musala ya réunion.
Inakuwa reunion ya mareunion. Alipashwa njo fanya démarche kusudi ya concert.
S'il vous plaît.
Hata baisha tufungulia radio.
Hapana, mwache vile pardon.
Tafadhali.
Mami.
Bon, amujambo.
Kazi kabisa.
Jambo sana papa directeur.
Bonjour monsieur le directeur.
Leo njo tutajua kama tunaweza endelea kuwa nafanzia maréunion umu mwa hii salle ya radio ya Bugo au hii njo réunion itakuwa ya mwisho.
Kama vile iko prévu, leo tutafanya vote.
Okay, voilà.
Samani.
Ndio.
Ni kusudi gani? Ni kusudi tuye bangapi benye banaitika tupitishe ile tangazo ya shefu Ndeko alitupatia.
Hapana, mwarire, hapana. Mwarire hizi tikile ipite.
Samani, samani bandugu. Samani, tusikilizane. Kama munapenda tuipitishe, ale tunaipitisha na tunaendelea natumika. Kinyume ya ile manake tunafunga milango kwa sababu tutenda kinyume na shurti ya bwana Ndeko.
Ah, vomie tunafunga.
Iko sawa kazi ishe.
Ila Yesu pita, iko inaleta
Wanacheka na
Bandugu wapenzi, samani. Samani, tusikilizane. Tusikilizane. Lakini mbele ya kufanya vote tutaita kwanza Nora paske mnaenje kucharge na programme hapa ku radio yetu ya Bugo.
Nora. Nora. Directeur iko achunga maoni yako.
Kwanza kiapo unasema
Hakusikia directeur iko asema.
Pardon, unasema nini?
Bandugu, tusikilizane. Nora, ma negligence za hivi ndio misipendaki. Unajua kama tuko mwa hii shida saa hii, si ni juu ya buyuai yako. Kisha bila haya unaanza kusinzia na tuko mrenio na tuko tunaangalia namna gani tutapata suluhisho kufatana na shida ulitutia ndani.
Pardon papa directeur, samahani sana.
Hapana Nora, kama inakuwa nini cha?
Mawazo yangu ilikuwa mbali papa. Angalia Neli ule alipotea mpaka hivi hatuyajua kwenye iko.
Pole basi, lakini uko OCG haiko ndio tuko tunaongelea saa hivi.
Tena iko na raison.
Hapana.
Ndio.
Bandugu, tusikilizane.
Haiko
S'il vous plaît, tuendelee na réunion yetu.
Tusikie basi kwanza.
Nilikuwa nawaambia kama leo tutafanya vote. Comme ça tujue bangapi banaitika tupitishe communiqué ya chef Ndeko.
Banduku, ningebalomba kwanza mbele ya kuwaza juu ya vote, kila mtu ajiulize, kila mtu aangalie kwanza shida yenye ile tangazo inaweza leta mwa hii jimbo kati ya watu wa Bugo, wakimbizi, hata na wengine wa kutoka nje ya nchi.
Ndio. Hatuna shida.
No, ona Nora. Nora, eske wewe ulipata wakati ya kujiuliza juu ya maisha ya radio ya Bugo yenye inafungwa kwa lote?
Sikatale banduku yangu, lakini ningebalomba mukumbuke gisi habari za hivi zilipitaka zamani ku Radio Bugo wakati wa uongozi wa Suruali. Ililetaka shida kubwa sana kati ya kabila za Bamaka, Bangoza, Bangwele hata na
Bwana, shiye hatutaitika kupoteza kazi. Tukwe na shinda mukiwanza na batoto vote njo vote.
Hapana bwana, vote ya nini? Ile communiqué ya Ndeko haiwezi pita. Haiko sema ya vote, haiko sema ya vote. Ni communiqué ya ipasha.
Oti oti ukwe.
Karibu. Karibu bibi Margarita. Karibu sa Ema.
Starehe mama.
Mbona uko napumua mbio mbio hivi? Kuko shida?
Hakuna hata. Acha kusema mama, ni hatari tu.
Ema, kamata kwanza kitu pumuzike. Acha nikuletee bumai kwanza ukunywe.
Mbona haiko tabia grave gisi uko na waza? Usiniogope mpaka pale.
Ah, umwa hata basi vile. Umwa hata basi vile unanirasire kidogo. Nielezee basi. Kuko mwenye alikia na kukimbiza? Bikwae.
Hapana wangu. Mama eh. Si nilikuwa tu na consulter ma information kuma réseaux sociaux juu ya kupotea ya Neli.
Bikwae.
Aha. Mega inanishia sasa njo mbaya. Njo mimi nakia mbio tusome kwa telefoni yako kama uko na mamega.
Bibi Margarita, ile tu ndio natuma unakia napumua hivi. Acha nikupartage connexion.
Merci.
Unafika tu saa hii na niko nafungula konte yangu niangalie watu walishasema nini. Basi hakuna radio, tuko nafatia tu mahabari kuma réseaux sociaux.
Tutafanya ai.
Acha kwanza nipartage mbio mbio. Mungu wangu.
Ok, merci.
Sasa Mungu wangu. Juu ya kupotea ya Neli, mbona watu wanasema vya mingi sana?
Make.
Mungu wangu, na binaanza tari changanyisha watu. Angalia Bi Margarita, angalia hizi ma message.
Niko aona.
Uko naona?
Niko aona.
Ako wenye wanasema seme Neli aliuawa na bajene ya Bugo. Aho. Ushasoma bingine mbona na wewe kosa hauko nasoma?
Niko angalia hapa chini. Niko naangalia nishanguishiwa.
Bengine nabo aseme Neli aliuawa na barebele benye balikuwaka kule kumine.
Mungu Baba. Angalia tena ingine message hii.
Bibi Margarita, Mungu wangu, bengine aseme alikimbilia kwabo muhumuro juu iko na boga ya kuona ngisa alikuwaka na jihukumu aseme njo mwenye aliuaka Simba. Aho, ona zingine ma message sasa. Ona zinakwaza mingi juu ya Neli.
Aha.
Ingine message hii. Aseme iko saba agent ya sécurité ya pale muhumuro njo benye baliua Neli.
Batu watasema kweli.
Juu aho aseme balimuvumbue ko espion. Mungu wangu.
Aha. Ona huyu nase Neli alijua yeye peke juu simba wake alikufaka.
Ewan, hivi vya marezo sosio ni vya kuchanganyisha watu.
Kila mtu anasema vyake, huyu anasema hivi.
Viko contradictoire.
Huyu yuko anasema vyake, mwingine anasema vyangine.
Ah, sasa tutajuia habari ya kweli wapi?
Sinjo.
Wapi? Njo vyenye nilikuwa ningana kwambia bibi Margarita. Eh? Shida hii ya kufunga radio njoo hii, njoo hii.
Shida sana, shida sana hii mama Mwele. Mbona batu banaongea sana juu ya Neli hizi siku? Ni nini?
Na ya kushangaza sasa bibi Margarita, kila mutu iko na pana yake information. Hii yote ni juu hakuna radio, hakuna kwenye watu watapata information ya sur hapa Bugo
Kabisa batu banachanganikiwa.
sana.
Kila mtu iko tu nasema binye binafikia mwakili yake.
Bibi Margarita, nishasema tena, wakati watu habana information ya sur, kila mutu anakamataka information yenye kunakutana kubarabara na njo yenye anakonsidere sa vile verite.
Na njo kweli ile.
Na bikiendelea hivi sasa, kuko benye batenda banaprofite mwa hii desordre juu ya kumanipile bakaji ya Bugo.
Kabisa. Ah, ni shida tu mama. Sababu kisi mi naona naweza sema ile manipulation ilishaanza deja kwa réseaux sociaux.
Basi vyote bebikwa semeka semeka.
Oui, ingia. Ah, mama Sika, jambo.
Jambo mwalimu.
Karibu sana.
Asante.
Kiti iko pale, jisikie huru kabisa.
Asante sana mwalimu.
Ndiyo.
Nilikuwa nadhania kama ndakutana mule msali yako wa sport. Na njo mutima njo mwenye ananiambia ke uko mbiro yako.
Aha.
Mwalimu, mara leo usaidie bajene kuwaongoza.
Ah, ni hatari mama Sika, kwa kweli sijisikia hata mzuri kabisa.
Vraiment, na inaonekana hata kusura yako.
Ndiyo.
Unafanana mtu mwenye anachoka sana. Vitu ni sawa.
Ah, basi polepole tu mama Sika, tuko tunapiganisha. So unajua maisha yetu ya bujua kali haiko fasili kabisa.
Ah, ndiyo, pale vraiment nakuelewa mwalimu.
Ndiyo.
Basi wanasemaka maisha ni vita. Ilifo mtu akuwa anajipiganisha piganisha jione kama taishi yayo.
Na njoo kweli leo mama Sika.
Sasa mwalimu, nilipata kale kapesa ka kidogo kenye ulinilombaka jua kuencadrer papi.
Ndiyo. Ah, si habari mzuri ile.
Nilipata tu ka avance mwalimu, haiko yote.
Ah, nashukuru sana kabisa.
Na njoi.
Nashukuru sana mama Masika. Hapa zitanisaidia sana kutatua mashida mbalimbali zenye niko nazo. Na hata ile shida ya kutuma communique juu ya Nelly, akose ningetuma tena communique kule. Lakini sidhani kama tani ya lazima tena.
Ni kweli. Nilikuwa kanisha sahau habari ya Nelly.
Eh.
Manake ti leo hamuye kwa katana habari yake.
Na trace moya hakuna mama Masika.
Oh, Mungu we.
Sinzi ibyo nakora kabisa. Nimba yarapfuye, nimba yaritaye mu mazi. Ah, ibisasi ni ibibazo.
Eh? Mwalimu, mbona sielewi hata kitu moja uko nasema pale?
Mana yanje. Mama Masika, samahani. Nishaongea mlugha nyingine bila kujua. Nilikuwa nasema akose ni ile ashakufa.
Mwalimu, unajua ifo kuwa tuna matumaini kwa Mungu. Saa zingine utampata tu.
Ah, mama Masika, atuka matumaini ishazapotea kabisa. Tushamkosa fasi yote na muumuro niko naita wananiambia hapana habari zake.
Mwalimu, mbona pale sikuelewe? Maana kuna waka nyingine familia kule Momoru.
Ah, si ni birefu mama Masika. Au fait kule muumuro nako tu ni kwetu.
Ni kwenu ai? Bon, saa zingine unasema vile akose juu ulikuwa shafaa kule miaka mingi sio ulikuwa kama mwalimu.
Haiko ile tu mama Masika. Bon, au fait niko na double nationalité.
Nini?
Ndio ya muumuro na ya Bugo.
Eh?
Samani basi juu nilikuwa siyakuelezea siku zote. Ah. Nani? Ingia, mlango uko wazi.
Ah. Ndafanya heju nireganye tena confiance aliua Mungu we. Niko napima kumuita kila siku. Niko na besoin nisikie tu hata sauti yake, nisikie tu sauti kadogo basi roho ishuke. Ah, okay. Inasone. Chukua simu bibi.
Alo?
Oh. Liu?
Alo?
Liu?
Oui.
Mama, unajua kama unanimanke sana, eh? Sikia, mi najua kama nilikukoseaka, eh? Sema vyote vyenye unataka nikufanyie, sema mama. Niko tuna besoin affection yako irudie kwangu.
Chérie, kinona sai.
Sheri Liua, sai ningaliki mukazi, eh? Niko kubiro hapa.
Okay, sawa. Fanya tu basi kazi yako njoo na kwa ya maana kwako. Nilikuwa najua tu kama haunipendeke. Siko tawa maana mbele yako.
No, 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 Liua, haiko vile, unielewe. Vraiment iko nguvu nikie kutafuta saa yangu ya kazi, eh?
Usijiderange. Mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa Ndeko.
Liu, mbona uko unasema saa mwenye uko unajikaza kuongea? Me chérie Liua, uko bien?
Ni mafaa gani niulize kama niko bien na upenda hata kuya niona?
Ok, d'accord. Niko naangalia basi kama inaweza kujiba kwa wakati nikie kuona. Mais chérie Liua, niambie kwanza. Est-ce que uko bien chérie wangu?
Niko bien. Ninagonjwa sana. Niko tu mkitanda depuis tuliachana leo asubuhi pale ku Carrefour. Sijui kama baliniloga wala ye, sijui hata.
Usiniambie vile.
Kweli chérie, mimi nateseka. Niko katika mwili mbaya sana.
Bon, Liua, chunga basi nitafute solution, lakini nafaa uende kwa mganga. Chérie Liua, ndakurappeler dans quelques instants.
Sawa.
Mungu pokea roho yangu. Iko sana mie tu nilishakamatika na ile malali ya Muumuro na Irusangi. Nilisikia kama iko naambukiana sana. Nilipatia Liua mabizuza mingi leo asubuhi, Mungu we. Margarita, Margarita, Margarita!
Présent, chef.
Kuya mbio kuko urgence, fanya haraka.
Chef Ndeko, mie huyu. Kuko shida?
Margarita, unaniona hai?
Papa? Eh?
Niangalie kwanza mzuri Margarita.
Mimi naona tu uko gisi unakuwaka kila siku.
Margarita, usinitie moyo.
Maraba.
Margarita, inalomba tufunge mafrontiere zote sasa hivi Margarita, jusqu'à nouvel ordre.
Abe? Ah, chef Ndeko, juu ya nini? Kulala kulamuka unakamata decision.
Margarita, niko visionnaire. Ni juu ya kuepusha Bugo na ile malali yenye natesa batu Irusangi na Muumuro.
Bon, ndiyo, ni mawazo ya mzuri. Lakini chef, inafaa kuangalia ngambo zote.
Njoo hai.
Juu ya kwanza tulipashwa himiza raia kuhusu ile bugonjwa. Hapa sio population itapata habari namna gani kuhusu ile malali. Tujue strategie gani tunaweza kamata juu chakula na dawa yokwe inavuka. Ah, ingikuwa hata radio Bugo iko inatumika, si kama inatusaidia sana.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho,